Yes, mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya Burudani Plus. Channel inayokuletea habari zote za michezo na burudani ndani na nje ya Tanzania. Pia tunakushukuru sana kwa kuendelea kutusupport channel hii hadi hapa kufikia na kuendelea kutizama video zetu. Basi nikukumbushe tu kulike video zetu, kucomment na kushare ili watu wengine ziwafikie zaidi. Pia kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kujiunga na chaneli hii, basi nikukaribishe tu kwa kusubscribe hapo chini. Maneno yaliyoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu ubonyeze, kisha ubonyeze alama kengele ili kupata notification pindi ambapo video mpya akiwa kwenye chaneli hii ya Burudani Plus. Usipate habari zote za michezo na burudani ya ndani na nje ya Tanzania. Basi moja kwa moja nikulishe katika meza yetu, nikupe habari zilizotufikia kuhusu kocha Fadlu kutupa lawama zote kwa Ateba kwa sababu zifuatazo. Kocha wa Simba Fadlu amtaja Ateba. Juzi Jumapili, mshambuliaji huyo Leonel Ateba alicheza mechi yake ya kwanza ya kimashindano tangu ajiunge Simba msimu huu akitokea USM Alger, huku akionekana na kitu cha kufanya ndani ya uwanja endapo akipata muda zaidi wa kucheza. Hata hivyo, Ateba aliongoza safu ya ushambuliaji wa Simba kwa ujumla walishindwa kuzitumia nafasi walizozitengeneza, kitu ambacho Fadlu amesema wanahitaji kulifanyia kazi jambo hilo. Katika eneo hilo la ushambuliaji, mbali na Ateba, pia Edwin Balua na Jean Charles Ahoua na Steven Mukwala walianza kikosi cha kwanza huku wakipata nafasi kadhaa za kufunga na kushindwa kuzitumia vizuri. Mchezo wa nyumbani.